Ndugu mtazamaji wa DW24 Swahili, karibu kwenye mjumuiko wa taarifa zetu mbalimbali ambazo tumekuandalia leo. Niko na taarifa inasema walinda amani watatu wa Senegal wa kikosi cha UN nchini Mali wauawa katika mlipuko. Wanajeshi 15 wa Burkina Faso wauawa katika shambulio la wanamgambo wa Kiislamu. Lakini mgombea urais aahidi kuleta matumaini nchini Nigeria. Taarifa ya mwisho ambayo utaisikia leo ni kutoka kwa rais wa Marekani Joe Biden, amesema kabisa Ukraine haitashindwa na Russia. Naam, karibu kwenye mjumuisho wa taarifa zetu leo. Ya kwanza, walinda amani watatu wa Senegal wa kikosi cha Umoja wa Mataifa nchini Mali wauawa wakati msafara wao ulipokanyaga bomu lilotegwa kando ya barabara katika eneo la katikati mwa Mali ambapo wanamgambo wa Kiislamu hufanya mashambulizi yao. Umoja wa Mataifa umetoa taarifa hiyo. Msafara kikosi cha MINUSMA ulikanyaga bomu la kujitengenezea, MINUSMA imesema kwenye Twitter na kutoa idadi ya awali ya wanajeshi watatu waliofariki na wengine watano kujeruhiwa vibaya. Mali inakabiliwa na uasi wa miaka 11 wa wanamgambo wa Kiislamu ambao umeua maelfu ya watu na kulazimisha maelfu ya wengine kuhama makazi yao. Afisa wa Umoja wa Mataifa ambaye hakutaka jina lake litajwe amethibitisha kwamba walinda usalama hao walikuwa wa kikosi cha Senegal kinachoshiriki kwenye tume ya MINUSMA. Na watu wanaoshukiwa kuwa wanamgambo wa Kiislamu wameua wanajeshi 15 katika eneo la kaskazini mwa Burkina Faso lenye ukosefu wa usalama siku tatu baada ya shambulio la kushtukiza kuua wanajeshi 51, vyanzo vya usalama vimesema siku ya jana Jumanne jioni. Kambi ya kijeshi katika mji wa Tin Akof katika mkoa wa Oudalan karibu na mpaka wa Mali ulishambuliwa vikali siku ya Jumatatu jioni, chanzo kimesema, kikatoa idadi ya watu 15 walioua huku wengine wakitoweka. Jeshi la nchi kavu lilifanya shambulizi la kujibu kwa ushirikiano na jeshi la anga na kuua magaidi kadhaa, chanzo hicho kimeongezea. Chanzo cha pili cha vikosi vya usalama kimethibitisha shambulio hilo na kutoa idadi ya watu 19 waliouawa na wengine kadhaa kutoweka. Shambulio hilo baya linajiri wakati taifa hilo la Sahel likiwa bado linatikiswa na shambulio baya la kushtukiza Ijumaa iliyopita karibu na mji wa Deup, pia katika mkoa wa Oudalan. Wanajeshi 51 walifariki na wanamgambo wa Kiislamu 160 wao katika shambulio hilo na baadaye kulingana na takwimu za kijeshi. Mgombea urais wa chama tawala nchini Nigeria, Bola Tinubu, ameahidi kurejesha matumaini kwa wale wanaopoteza imani nchini humo endapo atachaguliwa tena. Taifa hilo lenye demokrasia kubwa sana barani Afrika, ambapo pia inakabiliwa na ukosefu wa usalama na mzozo mkubwa wa kiuchumi, litafanya uchaguzi wake mkuu Jumamosi hii. Tinubu anayetazamiwa na wengi kushinda uchaguzi wenye mchuano mkali, akizungumza katika mkutano wake wa mwisho wa chama chake cha All Progressive Congress APC katika uwanja wa michezo ambapo ilikuwa mtupu kwa theluthi mbili, huku jijini Lagos, kitovu cha biashara ambapo aliwahi kuhudumu kama gavana. Wakicheza ngoma za kitamaduni na wakiwa wamevaa nguo zenye picha yake, wafuasi wengi wa Tinubu walisifu mafanikio yake na kubadilisha mji huo wakati alipokuwa kiongozi, na baadaye aliteuliwa kuwa mrithi. Aliwania wadhifa huo kuliongoza jiji hilo kati ya mwaka 1999 na 2015. Lakini Tinubu pia ameshutumiwa kuwa na mahusiano na wanasiasa wengine, akitumia nafasi yake kwa siri na kuhatarisha demokrasia, akiwa pamoja na Rais Muhammadu Buhari ambaye sehemu kubwa ya urais wake ukigubikwa na mzozo wa usalama ulioenea takriban nchi nzima, ambao amesababishwa na kuzuka kwa makundi yenye silaha ambayo asababisha kuenea kwa machafuko nchini kote. Taarifa ya mwisho inasema rais wa Marekani Joe Biden akiwa katika mji mkuu wa Poland, Warsaw, usiku ulitetea kwa nguvu juhudi za mwaka mzima za ushirikiano wa nchi za magharibi kuisaidia Ukraine kukabiliana na uvamizi wa Russia na kuapa kwamba ushirikiano huo hautakoma. Mwaka mmoja uliopita dunia ilikuwa inaamini kwamba Kiev itaanguka. Biden aliuambia umati zaidi ya Wapolandi 10,000 waliokusanyika nje katika jengo la Royal Castle. Kweli nimetoka hivi punde kutembelea mji wa Kiev na ninaweza kuripoti kuwa Kiev inasimamia imara na muhimu zaidi inasimamia huru. Biden ameahidi kwamba msaada wa Ukraine hautositishwa na NATO haitagawanyika. Ukraine kamwe haitashindwa na Russia, alitangaza, akisema muungano huo una dhamira zaidi kuliko hapo awali na kuipa Ukraine zana na misaada ya kibinadamu kuisaidia kujihami dhidi ya Russia.
Huo ndio mwisho wa mjumuisho wa taarifa zetu kutokea DW24 Swahili. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu ya www.dw24news.com. Asante sana kwa kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter.